Karibu tena bwana, hili ni bonge la movie kamka wakula kuweza kulitazama. Bwana, huyu mchizi hapa anaitwa Charles, ni mwanamfalme ambaye ana wanawake wawili. Huyu ni mke mdogo anaitwa Amala. Amala leo ametoa taarifa nzuri sana ya kwamba yeye ni mjamzito. Basi baadaye hapa ndio mazingira ambayo anaishi. Bibie akaja hapa akakutana na mke mkubwa, akamwambia dada, niko na taarifa nzuri sana. Akasema we, taarifa gani? Akasema ni mjamzito. Akasema we, mdogo wangu ni mjamzito, hebu kwanza tukae chini unieleze vizuri. Akasema ehe, ina maana mmethibitisha? Akasema ndio. Akasema jamani, hiyo taarifa ni nzuri sana, inabidi tumwambie mama mkwe. Akasema yani mume wetu amefurahi sana. Akasema lazima afurahi kwa sababu huyo ndio mtoto wa kwanza, kila kitu kitakuwa sawa sasa. Da, bwana, mimba ya kwanza katika familia hii, mwana mfalme ana wanawake wawili, lakini alikuwa hajabahatika kupata mtoto. Basi wakaja kwa mama mkwe hapa, mama amefurahi kweli kweli na ameandaa zawadi kwa ajili yake. Dada anauliza, ina maana hivi vyote ni kwa ajili yangu? Akasema ndiyo, yani kiukweli ninafurahi katika moyo wangu, kumbe tunatarajia kupata mjukuu, sasa tunatakiwa tufurahi. Lakini mke mkubwa anaonekana kama vile amekasirika kitu fulani hivi na sura yake imekunja, lakini ikabidi avunge. Baadaye ni siku nyingine, leo dada anatoka na mkufu hapa wa thamani kweli kweli, akampatia dada yake, ni mke mwenzie. Akasema ina maana hii amekupatia zawadi mume wetu? Akasema ndiyo, amenipatia hii kama zawadi kwa sababu nimeshika ujauzito wa kwanza kwa ajili yake. Akasema jamani, ni zawadi nzuri sana, basi nenda kaiweke ndani zawadi yako. Yule dada ikabidi aingie ndani, lakini alipoingia mke mkubwa Ojo amekasirika kweli kweli, akampiga jicho. Baadaye bwana mchizi Chazi akawa yuko karibu hapa na bibi Amala, wako wanatengeneza au wanacheza mchezo fulani hivi, lakini mke mkubwa akawa anachungulia jinsi ambavyo anapata furaha kati ya Amala na mme wake Chazi. Inaonekana tayari huyo mke mkubwa kuna kitu fulani hivi kimeingia katika moyo wake, amepata hasira anapowaona wako pamoja. Baadaye ikabidi amfuate, ikabidi mchizi amuulize, mbona sura yako imekunjamana ni nini? Akasema ina maana umempatia zawadi mke mwenzangu kubwa kama ile, hii yote ni kwa ajili ya ujauzito au upendo umezama kwake? Mchizi akamtazama akamwambia hapana, nimempatia zawadi kwa sababu nilimwahidi akishika mimba nitampatia. Kwa hivyo hata wewe ukishika ujauzito nitakupatia zawadi yako. Dada akawa anamtazama akamwambia usiwe na wasiwasi wowote, wote ninawapenda sawa. Dada akakasirika kweli kweli, lakini kidogo na yeye akajihisi kichefuchefu fulani hivi. Mchizi akawa anashangaa. Baadaye ikabidi amuite amuulize, je, ina maana na wewe mjamzito? Dada akasema ndiyo mume wangu, na mimi ni mjamzito. Bwana mwana mfalme akafurahi kweli kweli, wanawake zake wawili wote wameshika ujauzito. Dada anatoka hapa anauliza kuna nini? Akasema na mimi ni mjamzito. Mwanamke mdogo alifurahi sana, tena ile furaha ya dhati ya moyo kabisa. Akasema jamani, basi tumpatie taarifa na mama ili mradi aweze kufurahia pia, maana hili sio jambo dogo. Lakini mimba ina changamoto zake. Dada yuko zake hapa amepata uvivu fulani hivi. Mke mkubwa anamtuma akamwambia, sikia, naomba uende ndani ukaniletee chumvi. Dada ikabidi atoke aende akamchukulie chumvi mke mkubwa. Alipomletea hapa, dada akachukua ile chumvi, bibi ikabidi aketi apumzike. Akasema we usipumzike, nenda ndani kaniletee unga. Akasema jamani dada, mimi nimechoka, najisikia vibaya, tumbo linaanza kunisumbua. Akasema unasemaje? Ina maana wewe peke yako ndio una mimba au hata mimi mwenyewe ni mjamzito? Lazima ufanye kazi ambazo ninakutuma, sitaki uwe mvivu. Akasema jamani sawa dada, lakini kwa sasa najisikia vibaya. Akasema hakuna cha kujisikia vibaya, nenda ndani kalete kile kitu ambacho nakihitaji, nje ya hapo hautakula leo. Dada ikabidi atoke, lakini mke mkubwa inaonekana amebadilika. Baadaye anakuja hapa anamkuta Amala yuko zake ameketi. Bibi ikabidi aingie jikoni moja kwa moja. Alipofika kule akakuta chakula chake kimeliwa. Alipofika hapa ikabidi amuulize, we nani kaiba chakula changu? Akasema no, hakuna aliyeiba, ni mimi. Akasema unasemaje? Akamwesha kofi, akamwambia kwa nini unachukua chakula changu wakati ulikataa kuniletea vitu vya kupika? Akasema jamani dada, hii leo imetoka wapi? Bwana. Mke mkubwa amepatwa na hasira kweli kweli, akamkamata na mwisho wa siku anamshushia kipigo mdogo wake, kwa maana ni mke mwenzie. Bwana kesi ikaja kwa mume hapa. Dada akaongea akasema, jamani, Mimi nilichukua chakula, sio kwamba niliiba, kwa sababu tu nilikuwa na njaa. Je, kama umepika wewe chakula mimi nisile? Mbona mimi huwa napika alafu unakula? Chiza akasema jamani, hii kesi yenu ipelekeni kwa mama. Mimi naona kama mnanishushia tu heshima hapa. Nendeni kwa mama, mtaiamua vizuri. Chiza ametoka, ameshindwa kutoa maamuzi ya kiume. Hii kesi anaipeleka kwa mama, kwa maana huko ndipo haki iweze kutendeka. Mama atafanya nini? Mama huyu hapa ni mama mkwe wao. Alipofika hapa akasema jamani, hiki ambacho kimetokea, wewe mke mkubwa Ojo ndio una makosa. Haiwezekani umpige mke mwenzio eti kisa amekula chakula. Mara ngapi anakupikia? Sihitaji hii tabia. Kwa hivyo nahitaji umuombe msamaha mara moja mke mwenzio, ili mradi kila kitu kiwe sawa. Na wewe hakikisha kwamba hata kama unaumwa, ukiwa unaumwa useme ukweli. Akasema sawa, na mimi nilisema, lakini dada alinilazimisha nifanye kazi. Akasema sikia, katika kipindi hiki cha ujauzito lazima mjichunge na mpendane nyinyi wenyewe. Haya, nenda kamwombe msamaha pale. Dada mkubwa ikabidi aende tu kuomba msamaha wa kinafiki, kwa sababu yeye ndio alikuwa wa kwanza kuweza kuanzisha ugomvi na akampiga mke mdogo. Lakini akiwa njiani akamwambia, sikia, ule msamaha niliotoa pale nimeongea tu, lakini sijamaanisha. Kifupi ni kwamba mimi na wewe kuanzia sasa ni maadui, tena nitakupiga kama utaendelea kunifuatilia mambo yangu. Bwana Amara anashangaa, huyu dada kwa nini amebadilika hivi? Mimi nina mimba na yeye kasema ana mimba, hasira zinatoka wapi? Lakini baadaye dada yuko hapa, kuna kitu anawaza. Anawaza kitu gani? Atafikiria sana, anasema sikia, hii mimba lazima nihakikishe ya kwamba anaitoa. Haiwezekani akashika ujauzito alafu mimi nikabaki hivi. Inawezekana hana mimba. Hey, sijui itakuwaje. Wacha tuone. Amekuja hapa, anamkuta dada, anamuuliza we, mbona huu ni muda wa kula alafu bado unapika inakuwaje? Akisema mboga nimeshaivisha, kwa hivyo naandaa kwa ajili ya kupika chakula. Akasema aha, umeivisha si ndio? Basi sawa, ngoja niende nikaiangalia hiyo mboga ambayo umepika. Akaingia jikoni, ajabu akatoka na ile mboga akaiweka chini. Alipoweka chini, anafanya nini Mungu wangu? Akachukua mchanga, hey, akamwaga katika ile mboga. Dada Amara anashangaa, anamuuliza jamani, hivi una kichaa? Kwa nini nimepika pishi zuri hapa alafu nakuja kuweka mchanga? Anasema sikia, mimi na wewe ni maadui, alafu usije ukanishika. Sasa sikia, kwa kuwa umenishika nitakukomesha. Bwana akaenda kuchukua fimbo na mwisho siku akawa anampiga dada huyu bila kujali hata ni mjamzito. Huyu Ojo inawezekana sio mjamzito, lakini amemdanganya tu mume wake kwa sababu amepata wivu kuona mdogo wake au mke mwenzie ameshika ujauzito. Bibi akaja kwa mama akatoa ripoti ya kupigwa. Mama ikabidi atoke moja kwa moja amfuate mke mkubwa Ojo. Alipofika hapa ikabidi amuite Ojo. Bwana Ojo anatoka hapa. Mama akamsindikiza na kofi zito, akamwambia hivyo ni kichaa, kwa nini unakuwa na roho mbaya kama hiyo? Binti mwenzio ni mjamzito alafu unampiga kama vile, unamaanisha nini? Ulichokifanya sio sahihi. Akasema jamani, mimi simpendi. Akasema no, kwa nini usimpende wakati mwanzoni mlikuwa mnapendana vizuri? Wakati umesikia tu ni mjamzito ndio kila kitu kimeanza. Hiyo tabia siitaki mara moja. Dada akawa anaongea kwa jeuri kweli kweli. Ikabidi mchizi aje hapa kugombelezea, lakini alipofika mama akamwasha kofi na yeye akamwambia, jamani mama, kwa nini unanipiga? Yaani nimekuja hapa kugombelezea, shida iko wapi? Akasema shida ni kwamba hausimami katika nafasi yako kama mwanamme. Unaona wake zako wanagombana alafu bado unamtetea mke mkubwa. Huu ni upumbavu. Sasa sikia, kama utaendelea kufanya hivi, hii ndoa au katika hii familia utaondoka, usije ukatuletea pumbavu hapa. Bwana, ni hatari, ni hatari kweli kweli. Baadaye bibie Amara anarudi hapa, dada Ojo anamcheka kweli kweli, asema yani kwa yote ambayo yametokea nilitarajia usingerudi kabisa, ungeenda nyumbani kwenu. Kumbe una moyo wa ujasiri namna hivyo. Akamwambia sikia, hivi shida iko wapi? Akasema sikiliza nikwambie, sio kwamba ni shida, yani ni kwamba haya ambayo yametokea ni mwanzo tu, yani mazito yataendelea ukuta. Akasema dada, mimi naomba tuishi kwa amani. Akasema we unasemaje? Ina maana unataka uishi na amani na mimi, iko kitu hakitawezekana.
Hapa vita itaendelea. Akasema dada, tusiwe hivyo, mimi napenda sana tuwe na amani, please. Naomba basi kama nimekosea mimi unisamehe tu, ninachohitaji humu ndani tuwe na amani. Inasikitisha sana, moyo wa bibi Ojo umekuwa mgumu kweli kweli. Leo dada Amara yuko hapa, kuna wale wafanyakazi wake wanapita, akawatuma kitu fulani, lakini ajabu wakawa wanaangaliana. Akasema jamani, sisi tumekatazwa tusikuhudumie, sasa itakuwaje? Akasema sikiliza madam, kiukweli tunatamani tukusaidie, lakini tumekatazwa, kwa hivyo tutapata adhabu, bora tu tuweze kuondoka. Dada akashangaa sana, hata vijakazi wadogo ambao walikuwa na watumikisha kwa sasa wamegoma kabisa kuweza kumsaidia. Lakini leo Chiza atoka ndani hapa, mkewe anamuuliza kuna nini? Akasema kuna hazina ya ufalme humu ndani imepotea. Je, iko wapi? Akasema we, basi inawezekana aliyechukua hiyo hazina ni Amara. Akasema we, una uhakika iko ambacho nakisema? Akasema ndiyo, Amara ndiyo huwa anaingia humu na mara ya mwisho ni yeye aliingia ndani. Akasema ina maana kweli? Akasema ndiyo, tumchunguze kwanza Amara, pengine atakuwa ameichukua yeye. Chizi kabidi aite Amara, akaingia katika chumba chake kwenda kukagua bwana, ile kutoka hazina kweli ipo katika chumba cha Amara. Amara anafika hapa, anauliza jamani, nini kinaendelea? Chiza akampiga kofi, alipoanguka chini akamuuliza we, ina maana umekuwa mwizi kiasi cha kuiba hazina ya ufalme? Akasema jamani, mimi sijaiba. Akasema umeiba, si hii hapa tumeitoa katika chumba chako. Akasema yani unaingia katika chumba changu alafu unaiba kitu cha thamani kama hiki, sasa nitakupatia adhabu kali ya kwenda kushinda katika jela. Akasema mume wangu, mimi sijafanya hivyo. Akasema we, hakuna kitu ambacho naweza ukajitetea nikakuelewa. Bwana mchizi akambeba bibie vile vile na tumbo lake akampeleka katika selo hii hapa. Hii ndio selo maalum kwa ajili ya watu ambao wamefanya makosa. Mke mwenzie yuko hapa anaambia, sikia, yote hayo nimeyafanya mimi, nimekutegea na nimekupata. Kwa hivyo utaendelea kukaa hapa uteseke, na mambo ndio kwanza yanaanza. Bwana huyu mke mkubwa sijui ana moyo wa namna gani. Ndio hivyo binadamu bwana, tuna mioyo mikubwa. Basi usiku ule dada, mvua ikawa inanyesha sehemu ile, baridi ni kali kweli kweli, lakini hakuna wa kumsaidia. Leo mwana mfalme Charles amekutana na rafiki yake, asema sikia, unajua huyu mwanamke inabidi umwangalie vizuri. Akasema no, sio nimwangalie, Amara amefanya makosa. Akasema mimi sikubaliani na hilo. Amara ni binti ambaye ni mwelevu sana, hawezi akaiba hazina ya kifalme yenye thamani kubwa kama hivyo. Kwa hivyo lazima muangalie mke wako mkubwa asije akatengeneza matatizo katika koo hii ya kifalme. Chiza akaondoka, lakini tayari alikuwa ameshatoa maneno mazito kweli kweli. Leo bibi Amara ametoka katika ile selo, lakini anaangalia mazingira huku na huku, yawezekana anahitaji kutoroka katika mazingira haya. Ili anashika aondoke, bwana mchizi akatoka, akamuuliza unaenda wapi? Asema kiukweli nataka niende nikamsalimie mama nyumbani, maana ni muda mrefu. Akamwambia sikia, hauwezi kutoka alafu umebeba nguo zako zote, hii inamaanisha unatoroka, si ndivyo? Haya, rudi ndani mara moja, hakuna kwenda sehemu yoyote hadi utakapojifungua. Dada alihitaji kutoroka maskini kutokana na mateso ambayo anayapata katika sehemu hii, lakini mwisho wa siku mchezo wake uliweza kufeli kabisa. Ikabidi aende kumpatia malalamiko mama mkwe, ambia mama, kiukweli mume wangu na yule dada wote watapanga kuniua kwa sababu jinsi ambavyo wananifanyia, ipo siku moja watanipoteza. Akasema mwanangu, mimi sio mshindaji, lakini nafahamu maumivu ambayo napitia. Jitahidi kuwa mvumilivu, kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Kwa hivyo usije ukakata tamaa mwanangu, hii ni ndoa, alafu upo katika familia ya kifalme. Je, ukiondoka kirahisi hivyo itakuwaje? Ni ngumu. Lakini leo wakati ameandaa vitafunwa, kwa bahati mbaya ameangusha chungu, alafu kikamwaga kila kitu. Mke mwenzie anafika hapa, asema fanya kitu gani? Tunasubiria chai alafu umemwaga. Akasema jamani, ni bahati mbaya nilishika kimeanguka. Asema oh, bahati mbaya, basi sawa, utakuja kumwambia mume wako vizuri. Bwana, kesi juu ya kesi, dada akaekwa hapa. Chiza anamwambia sikia, Hili ni kosa la pili unalifanya. Kama utafanya kosa lingine, adhabu yake itakuwa ni kali kweli kweli. Alafu nahitaji uwe makini kwa sababu wewe ni mwanamke, alafu mwanamke wa mwana wa mfalme, usije ukafanya pumbavu. Hebu nyanyuka uingie ndani mara moja. Dada ikabidi atoke, hamna hata nafasi ya kuweza kujitetea. Lakini leo njaa inamuuma, anafika hapa anaambia dada, nahitaji niingie jikoni humo nikaangalie chochote, njaa inaniuma sana, please naomba toka hapo mlangoni. Dada akasimama. Aliposimama bibi akamshika mkono akasema, dada, unajua mimi napenda sana tuishi kwa amani, kwa nini unanichukia? Akasema, we, ina maana umenishika. Akamwesha kofi. Lakini leo dada hakutaka kuwa mnyonge, akamrudishia lile kofi. Akasema, kwa nini unakuwa hivyo? Akasema, we, ina maana unanirudishia? Basi ugomvi ukazuka. Bibie Ojo akajifanya kaanguka eti kaumia, ameumizwa na nani? Na Amala. Bwana mchizi alipofika hapa bila hata kuuliza akampiga kofi Amala. Usiku huu hapa dada amekatazwa kuingia ndani, alafu mvua inanyesha. Kumbuka ni mjamzito, anataka kuingia, akasukumizwa kama hivi maskini. Uchungu ukaanza kumuuma. Bwana huyu mchizi Chazi kama amelogwa na mke mkubwa, kwa sababu kila kitu ambacho bibi anasema hamsikilizi kabisa. Dada anasema, jamani, niko hapa nje, niko tayari kufa, lakini hiki ambacho ninachokifanya sio sahihi, na ole wenu siku nikifa mnililie. Bwana mchizi akafunga kabisa ule mlango, wakati mkewe uchungu unampata. Ikabidi ajisogeze kuweza kutafuta msaada katika nyumba za jirani. Maskini anapiga kelele kweli kweli, lakini baadaye aliweza kupata msaada katika nyumba ya jirani. Kuna dada yuko hapa, akawa anamsaidia ili mradi aweze kujifungua. Chizi Chazi naye alipopata taarifa akafika sehemu hii hapa, anasikilizia, je, mke wake atajifungua salama? Bwana kichwa kinamuuma, akiwaza yale ambayo amemfanyia, anapata wasiwasi kweli kweli. Kidogo bibi anatoka, anauliza bwana mbili, je, amefanikiwa kujifungua? Bwana dada akasema hapana, mtoto amefariki, lakini mama amepona. Bwana mchizi akalia kweli kweli, maana ndio mtoto ambaye alikuwa anamtegemea ya kwamba siku moja atamfanya aitwe baba. Basi baadaye yule mwanamke mkubwa ikabidi leo aombe msamaha kwa yote ambayo amefanya. Mama anamuuliza, unataka uombe msamaha kwa kitu gani? Akapiga goti akasema, jamani, mimi nilimdanganya mume wangu ya kwamba ni mjamzito, lakini sikuwa na ujauzito wote na sina uwezo wa kuzaa. Kwa hivyo kama mdogo wangu mtoto wake amefariki, basi kila kitu kimeharibika. Mungu wangu. Kumbe hii ni story ambayo huyu mama alikuwa anampatia mtoto wake wa kike. Asema ndio hivyo ilitokea hivyo, lakini niliweza kumwokoa kakaako, kwa hivyo yuko hapa, lakini mazingira yake ya ukuaji yote hajawahi kumwona babake hata siku moja. Bwana mchizi huyu hapa ni mtoto ambaye alizaliwa katika ile siku ambayo huyu dada alipata changamoto. Yaani huyu mama ndio Amala, lakini alikuwa anamhadisia story yote binti yake huyu hapa. Dada leo anamwambia kakake, ambia sikia, mama anasema uende ukamuone babako kwa sababu bado yuko hai, lakini hali yake ni mbaya sana. Kwa hivyo ni mara ya kwanza ukubali tu kwenda kumtembelea babako ukapaone na nyumbani kwenu. Basi siku ni hii hapa, mama leo ikabidi amtambulishe kijana wake wa kiume kwa mzee. Huyu mzee ndio yule Charles ambaye alikuwa anamtesa sana mke wake kipindi kile. Kumbe huyu dogo aliweza kulelewa bwana, aliweza kuzaliwa, lakini dada aliweza kumficha ili mradi mzee asije akasababisha matatizo zaidi. Ndio hivyo leo mzee hajiwezi, ni kipofu, yuko zake chini hapa, analetewa kijana mkubwa kama hivi, ikabidi aombe msamaha, lakini kuomba kwake msamaha kijana aliweza kumsamehe. Baba ni baba bwana, hata kama amefanya makosa gani, mwisho wa siku mzazi lazima apewe msamaha. Lakini movie yetu inaishia hapa, mwisho wa movie hii. Basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza, lazima tuache roho mbaya. Yaani ukiwa na roho mbaya katika moyo wako ndugu yangu, maisha yako yatakuwa ni mabaya sana.
Na kila ubaya ambao unaofanya mwisho wake lazima ukurudie. Hiki ndio kitu ambacho tumekiona. Bibi Ojo alifanya ubaya na mwisho wa siku ubaya ukamrudia yeye mwenyewe. Hana mtoto hadi leo, lakini mwisho wa siku Bibi Amara alifanikiwa kutoka katika mikono mizito kama hiyo. Je, kwa wewe ambaye umeitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.